Sisi Chama cha Mapinduzi tumeona Kalanga ana sifa, alikosea gari, amekuja kwenye gari sahihi, basi na nyie mumpe hiyo heshima, ili uambie hao wanaosema yeye msaliti kwa kutaka kuwatumikia, wao ndio wasaliti zaidi. CCM oye!
Lakini nilipoondoka siku ya kwanza ni tarehe 14 mwezi wa 12 nilirudi Siha. Na niliporudi Siha wananchi wakaniuliza, umemwaga Lowassa? Wale wa kwake Malagwa nani, si ndio? Nikawaambia nimemwaga. Akaniambia hiki ni kijiwe, mimi mzee sasa hivi na blanketi mgorori ule wa Kimasai, nimezeeka siwezi kukimbia kimbia kama vijana, ondokeni, achaneni na hiki kijiwe cha Kiungu.
Mheshimiwa Naibu Waziri, tulisaini mkataba wa kuleta maji Lendikinya. Mradi ule ni wa bilioni 1.2. Lakini Mheshimiwa Waziri, mradi ule ulisuasua sana, lakini tulijua ilikuwa inasuasua kwa sababu waliokuwa wanaisimamia ni Chadema, ambaye ni mimi mwenyekiti wa halmashauri na mbunge. CCM oye! Ninaamini sasa ule mradi wa Lendikinya kuleta maji Lendikinya na Nkaria unakwenda kukamilika kwa sababu tumerudi nyumbani.
CCM hoye! Kwa hiyo nikaona kinachonikwaza nisitekeleze ahadi zangu ni chama ambacho mmenichagua nacho, lakini haina serikali, na ninyi mnanidai maendeleo, mnanidai soko, mnanidai barabara. Sasa niamue niwasaliti ninyi nisilete maendeleo, au nitoke kule kunakonizuia nifanye kazi, ninyi mfanye kazi. CCM oye! Wanaosema mimi nimewasaliti hawajui maana ya uongozi. Kiongozi si sura, uongozi si mbwembwe, kazi. Hata nikikaa miaka 20 kama sina jambo nililofanya hamwezi kunikumbuka. Na mimi nataka niweke alama kwenu kwamba tuliwahi kuwa na mbunge anaitwa Kalanga. Ninyi mnajua naongea bungeni, sina mashaka na uwezo wangu, lakini kuongea kwangu kama haileti mabadiliko kwenye maisha yangu yenu haina maana ya uongozi wa namna hiyo. Nimesema ubunge wangu hauna thamani kama hauleti matumaini kwenu.
Tukubo, tukubo Chadema, tukubo, tukubo Chadema, tukubo.